Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare.
Na mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, ikumbuke kwamba mnamo mwezi wa 12 mwaka 2022, grupu la Matendo ya Huruma chini ya mratibu wake Dr. Gray waligundua familia yenye mahitaji maalum, familia ya Bi Mbelwa mwenye umri wa miaka 75 na mwanae wa kiume mwenye umri wa miaka 55 wanaishi katika nyumba moja na kulala kitanda kimoja, hali iliyopelekea grupu la Matendo ya Huruma kubeba jukumu la kumjengea nyumba Bi Mbelwa, na hatimaye kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ujenzi wa nyumba ya Bi Mbelwa umeanza na hii ndio hatua iliyofikia. Franki Michael Mhilu ni katibu wa afya mkoa wa Tanga. Yeye ameguswa na mkasa wa Bi Mbelwa na kuamua kuwakatia bima ya afya yeye na mwanae ili waweze kupata huduma za afya bila usumbufu wowote. Aidha, ndugu Franki Mhilu amewapongeza grupu la Matendo ya Huruma kwa moyo wao wa kujitoa kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, ikiwa ni pamoja na kuahidi kuwa bega kwa bega na wao katika kuhakikisha Bi Mbelwa anasaidiwa na kurudi katika maisha yake ya kawaida. Nikiripoti kutoka katika kijiji hichi cha Mahenge kilichopo kata ya Kwamndolwa, halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.